Nyaundi. Lakini mbatebi noende omomura okorwa Nyaribari Chache aye tata mbuya kwagendire omoindi oria mpaka ochakire konywa amache. Otochandire omonto oria aye mogendi rusia esati bori. Tobaisa korema abagusii titori gotwara egosori eng'encho ekabira eyio. Rusia esati kabisa naende genda ase abanto okwane na abanto na oboremu. Otebie abanto na abanto baito togokora eng'encho ekabira eye toche gokorwa abasomba in our own country. Omo.
Aliyekuwa waziri mwenye mamlaka makuu zaidi katika serikali ya mpito, namzungumzia anayewania kiti cha urais Daktari Fred Matiang'i, amezungumza kuhusu yale ambayo yalifanyika jana wakati ambapo mkutano wa Linda Mwananchi ulikuwa umeshika kazi katika kaunti ya Kisii. Video ambayo nimekufanyia, the previously video that I did, nilikuwa nimeeleza highlights yale ambayo yalifanyika jana katika kaunti ya Kisii, nikakuelezea kuhusu vile ambavyo Gavana Simba Paul Arati alikuwa ameficha watu wa bodaboda na vile vile wanafunzi wa shule Kisii Polytechnic kwamba atawapea shilingi 2000, 5000 na 1500 hadi jioni, yani ili mradi wasihudhurie mkutano wa Edwin Sifuna, mkutano ambao ulihudhuriwa na watu wengi zaidi, jambo ambalo lilimkera gavana. Ikabidi kwamba gavana asitimize ahadi yake ya kuwapa shilingi 1500, 2000 na 5000 mtawalia, vile ambavyo alikuwa amewaahidi wana bodaboda na vile vile wanafunzi wa Kisii Polytechnic ama Kisii National Polytechnic. Baadaye jioni, kumbuka kwamba walikuwa wamefungiwa pale ATC. Baadaye jioni wale wanafunzi waliandamana, watu wa bodaboda town walikuwa wanaandamana wakisema one term kwa sababu walipewa shilingi 500 mkabala na vile ambavyo walikuwa wameelewana hapo awali.
Obongo bwaye bwabeire serious. Omanyete okore ogoseti record. Yaani mokoiru, mwaseru, mwasoka. Ngosokare, ngosokare, bakasoka. Bakaso, ng'ina abarangeri ng'a. Nkiakobatebia, babeire ababisa bono. Tako, na nkiakobatebia. Akobarangeria abaegento naende bairane batabarangeri. Rora sisi ndio Sifuna.
Kumbuka kwamba mkutano ulikuwa salama, wakafanya mkutano Mosocho Monarch Hotel na wamama wakachanga pesa, wakachangishiwa mama pesa, wakaenda vizuri, wakafika Kisii Town vizuri, mkutano ukahudhuriwa na watu wengi zaidi katika mji wa Kisii Town pale Roundabout Capital, and then wakafika Keumbu. That is when walivamiwa na wahuni ambao walikuwa wamelipwa na yule ambaye ni chief communicator ama yule ambaye anasimamia mawasiliano katika serikali ama katika serikali ama bunge la ama chini ya mbunge Zaheer Jhanda, the communicator, yule ambaye anasimamia mawasiliano katika afisi ya mbunge wa Nyaribari Chache ambaye anaitwa Ajun ama Anju. Yule kijana ambaye si mara ya kwanza amehusishwa na Gunism. Sasa kulingana na taarifa ni kwamba yule kijana alikuwa amelipa wale watu wa Keumbu shilingi 3,000 kila mmoja, 3000 each, na akawaambia wa make sure hakuna mkutano ambao unafanywa pale. Nadhani umeona picha zinamuonyesha yule kijana akiwa amebeba bango, akiwa anapiga wale watu ambao walikuwa wanapiga wengine picha. Nadhani nitawawekea picha hizo zote muone so that you can see what happened. And Sifuna wako usimama pale Keumbu. And actually I've seen people saying boycott Keumbu, boycott kununua vitu Keumbu, boycott, boycott. I even saw wamama wa soko wakubwa, wamama wa soko wakubwa wanarusha mawe gari za kina Sifuna. You know, hiyo ni hata yani hauna gari unarusha gari ya mtu mwingine. Niliona former Chief Justice Maraga gari lake liliumizwa zaidi, liliharibiwa na mawe. Hata unajinyima baraka za kununua gari mwenyewe. But all the same, walienda wakafanya mkutano wao Keroka vizuri, mkutano wengine iliendelea vizuri mpaka wakamaliza. But aliyekuwa waziri Daktari Fred Matiang'i ambaye pia anawania urais amezungumza. He has castigated what happened in Keumbu. Kila mtu anaruhusiwa kutembea mahali popote, kufanya kampeni yake mahali popote, Kila mtu anaruhusiwa, it's a democratic right. Ni katiba inaruhusu, si kwamba ni mtu anakuruhusu, ni katiba inaruhusu. Hata polisi hawaruhusiwi. Niliona polisi wanashirikiana na goons kutupa mawe, jambo ambalo nadhani wengi wamelikashifu. Nitacheza video ya Daktari Fred Matiang'i msikie vile ambavyo amezungumza kuhusu swala hilo, na vile vile kuhusu uongozi katika bunge la Nyaribari Chache. Kumbuka kwamba mbunge wa sasa wa Nyaribari Chache ni Zaheer Jhanda. Zaheer Jhanda ni yule ambaye hatengezi barabara, hatengezi shule, hafanyi chochote. Kile ambacho anafanya ni kupanga wanaume, wanawake kwa line na kuwapa 1000, 1000, 2000, 2000, kila mtu ajengee barabara yake, kila mtu ajengee shule yake. That is what he is doing in Nyaribari Chache. That is why I saw the other day Dr. Fred Matiang'i was congratulating Daktari Birundu and the rest akina Okengo Nyambane because at least wamejaribu kutoa yule muhindi pale. They're just asking themselves how did that muhindi came to power? Ndio swali wanajiuliza. Huyu aliingiaje katika uongozi because he has amerudisha nyuma eneo bunge la Nyaribari Chache kwa miaka kama 20. Sijui kama litaafikiana na mabunge mengine katika maendeleo because that is a constituency that is near town. Actually, part of Kisii town is in Nyaribari Chache and part of Kisii town is in Kitutu Chache South ambayo inaongozwa na Anthony Kibagendi. So wengi wamezungumza kuhusu uongozi, wameutilia shaka uongozi wa Jahili Sihanda, Jhanda, Zaheer Jhanda yule ambaye ni Muhindi. But let's listen to what Matiang'i said about it and please subscribe and leave your comment. Uniambie huo uongozi wewe unaonaje Nyaribari Chache inaendeleaje? How does Zaheer Jhanda lead that Nyaribari Chache? Uongozi wa Nyaribari Chache unauonelea aje? Tunafaa kubadilisha? Watu wa Nyaribari Chache wanafaa kubadilisha ama waendelee kubaki na Muhindi Zaheer Jhanda? What is your view? Kindly subscribe. Please subscribe. We go together.
Nonya na omomura okorwa Nyaribari Chache, aye tata mbuya kwagendirie omoindi oria mpaka ochakire konywa amache. Otochandire omonto oria aye mogendi, rusia esati bori. Tobaisa korema abagusii titori gotwara egosori eng'encho ekabira eyio. Rusia esati kabisa, naende genda ase abanto okwane na abanto na oboremu.